Karibu kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Nikukaribisha kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. K-Lyinn, K-Lyinn, K-Lyinn adai kuzuiwa kuingia kwenye kaburi la Mengi. Aliyekuwa mwanamuziki nchini na ambaye ni mke wa marehemu Reginald Mengi, Jacqueline Mengi maarufu kama K-Lyinn, amedai kuzuiwa kuingia kwenye kaburi la mumewe Reginald Mengi. Bila kusema ni nani anawazungumzia, kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter ameandika, "Nimenyamaza kwa mengi sana tu. Mmefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu." Ameendelea kuandika, "Tunafukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa ya kuingia kwenye kaburi la mume na baba watoto wangu. Nimechoka. Sitakubali kuendelea kuona wanangu wakisononeka na sitakaa kimya." Reginald Mengi ambaye alikuwa mwenyekiti mtendaji wa kampuni za IPP alifariki dunia Mei 2, 2019 na kuacha mke Jacqueline Mengi na watoto watano ambao ni Regina, Rodney, Abdiel, la Jayde na Ryan. Watoto hao amezaa na Mercy Mengi pamoja na Jackline Mengi. Sasa itakuwaje? Kwa nini haya yote yanaendelea? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili tuweze kufahamu pia wewe kipi ambacho unakizungumzia juu ya haya ambayo yametokea na ambayo sasa yeye kashindwa kukaa kimya na imebidi aseme hadharani kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuweza kufunguka hayo. Karibu na asante.